Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai wana ukumbi bora kabisa, wana grupu bora na wana ukumbi bora katika ukumbi wa Nurul Islamu, mnaendelea vizuri. Naam, tunaendelea kusikiliza grupu linavyoenda na mada inavyokwenda, lakini wanasema Waswahili wana slogan moja, wana msemo, wanasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Mimi naona Ahmadiyya wanafanyiwa mizengwe. Ahmadiyya wanafanyiwa mizengwe. Sasa kama wanafanyiwa mizengwe, hawatendewi haki. Na mimi naomba viongozi kwa kweli wawe makini, wawe wanasikiliza audio moja baada nyingine. Maana mimi naona wanapoelezewa Ahmadiyya wanakejeriwa, wanadharauliwa. Sasa hii sio uslubu wa da'wa. Uslubu wa da'wa ni ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Hapa ndio Allah anatufundisha uslubu wa kufikisha da'wa. Kwa hiyo mimi binafsi nimevyoangalia naona kwamba Ahmadiyya wanafanyiwa mizengwe kwa sababu wanakejeriwa, wanadharauliwa. Sasa hii sio uslubu wa da'wa. Sio uslubu wa dawa. Wanafanyiwa kejeli, wanadharauliwa. Kwa kweli haipendezi. Kwa kweli haipendezi. Sasa labda mimi nije kusema kitu kimoja hapa. Nataka nije kuongea kitu kimoja hapa. Kwa kweli mimi Mheshimiwa Abul Hafidh anapojadiliana na Ahmadiyya huwa anawadhulumu. Huwa anawadhulumu. Kwa sababu kwa nini anawadhulumu? Yaani huwa Abul Hafidh hawatendei haki. Hawatendei haki. Yaani huwa yeye ni mtu wa haki kama wanavyosema wenyewe kwamba ni watu wa ahlul haki. Lakini mimi nasema hawatendei haki. Huwa anawadhulumu. Simaanishi kwamba utume unaendelea. Kwa sababu utume ungelikuwa unaendelea basi Ali mpaka Mahdi wangekuwa ni manabii na ningekuwa nawatetea kwa dalili zote. Lakini wale ni maimamu. Kwa hiyo utume hauendelei. Mimi tangu unapowasikilizaga napowasikilizaga hizi mada wanapozungumza maibadhi na hawa Ahmadiyya. Hawa Ahmadiyya huwa hawaelewi, yani huwa watu wengi hawawaelewi waliposimama ni wapi. Tatizo linakuwa ni hapo. Yani waliposimama Ahmadiyya huwa watu hawaangalii ile maudhu hasa wao wanasimamia wapi. Unaona? Yani hapo tu ndio unaonaga kama watu wana. Sasa kwa nini nasema hawatendewi haki? Kwa sababu kwanza wao wanatoaga aya na zile aya ndio wanazijengea. Lakini wengi wanaokuja kujadili wanaleta vitabu. Kwa nini jambo la utume watu kwa nini haki isibainishwe kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu ambacho ndio la raiba fihi? Tunaomba huu utume unaoelezwa kwamba unabii unaendelea uvunjwe kwa aya, sio uvunjwe kwa vitabu. Kwa sababu haki iko ndani ya Qur'ani. Kwa hiyo aya walizozitoa bado hazijavunjwa. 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 Kwa hiyo tunaomba ithbati iwe ni Qur'ani na hadithi za Mtume, kwa sababu hadithi ndiyo tafsiri ya. Lakini vikija vitabu vinachanganya, huenda vinaweza kuwa viliwekewa mikono na nini. Maana Mayahudi wapo tu. Kwa sababu jambo la utume ni jambo ambalo Qur'ani imelieleza kwa ukamilifu.
Tunaomba livunjwe kwa kupitia kitabu cha Mwenyezi Mungu, ndio kiseme utume uendelei. Utume hauendelei. Na kama tutaingia kusema Aqdasi Ghulamu Mirza si nabii, mimi naona tutapoteza muda sana, kwa sababu mada hata kama Aqdasi Ghulamu Mirza, ndio maana nasema Ahmadiyya hawaeleweki, yani watu hawaelewi, kwa sababu hata ukikataa Aqdasi Ghulamu Mirza, Ahmad Ghulamu Mirza kwamba si mtume si nabii, lakini wao wanacholenga kwamba unabii unaendelea, yani unabii upo. Kwa hiyo tukimkataa Aqdasi Ghulamu Mirza, kumbuka si kigezo kwamba utume kwao hauupo, upo, utume unaendelea. Kumbe kinachotakiwa hapa siangaliwe Aqdasi Ghulamu Mirza, hapana, huu utume uvunjwe. Maana ukiangalia mtu, mimi nimevyowaelewa hawa, ina maana bado wao wanasema, hata Durrani nimemsikiliza pale, hasa wanachokiangalia hapa ni unabii kuendelea. Kwa hiyo ukimkataa nabii, lakini je, cheo cha utume? Kuna aya kadhaa wamezitoa pale zivunjwe kielimu. Kwa hiyo wanasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Kwa hiyo mimi naona hapa wanakejeriwa, wanadharauliwa, wanakashifiwa na nini, hivyo mizengo inakuwa ni mingi, unaona. Kwa hiyo hapa ndipo nimepoona nipazungumze inshallah, ingawa bado si muda wa kuchangia. Kwa hiyo bado hawajatendewa haki, wanadhulumiwa. Na hasa Abul Hafidh huwa anapenda kuwadhulumu sana shekhe wetu, kwa sababu kwanza huwa anawaongelesha kwa kuwadharau, kwa kuwakashifu, basi hivyo tu. Sasa sio sulubu wa dawa. Kwa hiyo bado tunasema kwamba Qur'ani ndio itumiwe kuwa ni hoja. Qur'ani itumiwe ndiyo hoja, iukatae unabii kwamba hauendelei Qur'ani, lakini sio vitabu. Vitabu hapana. Vitabu nao watakuja watasema hivyo, watakwambia hujavielewa, wao ndio wajuzi kuliko wewe, kwa sababu wao ni Ahmadiyya, ndio dhehebu lao. Kwa hiyo ukijadiliana kupitia vitabu vyao huwezi ukawashinda, kwa sababu wao vitabu ni vya kwao, maulama ni wa kwao. Kumbe mngekutana kwenye Qur'ani takatifu kwamba utume huendelei. Allah atuongoze. Asalamu alaykum.